Harmonize baada ya kukaa kimya sana kuhusiana na harusi yake tangia imefungwa, hajaweza kuongea wala kupost chochote kile. Ameweza sasa kuandika ujumbe huu kwa mara ya kwanza kuizungumzia ndoa yake na Sarah. Sasa hapa ameweka video ambayo inaonyesha kwa ufupi tukio zima lilivyoanza mpaka lilivyomalizika. Masuala ya kuvunja goti, kumvisha pete Sarah ameonyesha kwenye hii video ambayo ameiposti hapa. Na akaandika, mama aliniambia ukipenda mwanamke mmoja na kumpatia heshima ipasavyo, basi wanawake wote duniani watakupenda na kukuheshimu zaidi. Love you Sarah. Akaweka emoji za pete and then we made it, kwa maana ya kwamba tumekamilisha ama imetimia, au vipi? Mastaa kibao amepita hapa kumpongeza. Nimeona mamake vile vile, mamake Sarah amekuja amecomment hapa kwa kuweka emoji za kopa kopa kama zote. Yeah, kwa mkwe wake hapa, maana yake huyu ni mkwewe. Alafu Miriam Odemba akasema congratulations Harmonize, mdogo wangu mwenye heshima. Nimeona vile vile Vanessa Mdee akaandika vigelegele kama vyote. Na kutokea nchini Kenya, Khaligraph Jones yeye amecomment kwa kuandika congratulations bro. Umeona? So tuseme tu hongera tena kwa Harmonize, na kwa mara ya kwanza yeye mwenyewe ameweza kuandika kuhusiana na harusi yake. Shilole vile vile nimeona hajakosekana hapa, kaandika oyo. Umeona? Aika na Vikenzo naye. Kwa hiyo ni watu wengi sana, Nandy, umeona. So hongera tena kwa Harmonize, na Sarah naye amecomment hapa kwa kujibu kwamba I will love you forever now. Umeona? Lakini Skales kutoka nchini Nigeria naye ameweka comment yake hapa. So watu kibao sana wamepita hapa kumpongeza Harmonize, na hii ni kwa mara ya kwanza naandika ujumbe huu tangia ndoa yake ifungwe.
Ya, ni kweli kabisa, na hata mimi nichukue nafasi nyingine kumpongeza Harmonize. Tunakuta na wasanii wangapi ambao wameoa wazungu? Hussein Machozi na mke wa kizungu, lakini Harmonize pia na mke wa kizungu, wasanii ambao wanaimba yani sio wa kuchana. Ya, Hussein Machozi, Harmonize na of course najua kuna wengine japo kwa nimewasahau, lakini kikubwa tu kama hivyo, wengi wamempongeza Harmonize kwa hatua kubwa aliyoifanya, na haikuwa na mbwembwe sana harusi yake. Ni mbwembwe nyingi labda hivi nini nini. Ameamua tu kufanya harusi ambayo kwa utaratibu fulani hivi, kwa ukimya fulani, kwa upole fulani, na harusi ikawa makini. Tumeshuhudia baraka zote zikitolewa pale. So kikubwa tu tumtakie maisha mema katika ndoa yake yeye na Sarah. Basi Mwenyezi Mungu awape ndoa yenye baraka na ndefu zaidi, wasiachane, maana kamati ya roho mbaya wanasema wataachana tu, lakini sisi tunasema hawaachani, au sio bwana?
Sawa, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.